Wakawa katika mapokezi kwa nidhamu ya hali ya juu. Nasema asanteni sana. Tatu, ni washukuru nyie, manake nyie ndiyo mmeifanya shughuli ikafana. Hakuna chama kinachoweza kikaita watu kumpokea mwenyekiti wao kwa siku moja, umma wote huu ukajitokeza. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini vile vile niko hapa Hamida, lakini tulipokuwa Dodoma nilipata taarifa, maana mwaka huu pia Marekani na wao wana uchaguzi, na mgombea wa chama cha Democrat Joe Biden amemteua Mama Kamala Harris kuwa mgombea mwenza wake. Sasa mimi nilipokuwa nasoma Stanford, mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Don Harris. Huyu bwana asili yake ni Jamaika, lakini amesomea Marekani, akawa anafundisha chuo kikuu cha Stanford. Huyu Kamala Harris ni mtoto wa mwalimu wangu Don Harris. Kwa hiyo nachukua pia nafasi hii kumpongeza Kamala Harris kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden. Na nitachukua utaratibu wa kumwandikia, sasa ni mtu mzima sana mwalimu wangu Don Harris, kumpongeza kwa mwanae kuweza kuwa mgombea mwenza wa chama cha Democrat. Lakini cha msingi, tumeenda kuchukua fomu, tulipewa begi. Sasa tukawa tuna sita. Jaji anakukabidhi begi, anakueleza hizi ndio fomu zenyewe za kugombea. Sasa nikasema, je, nizifungue nione wasije wakanifungia ngulai? Unapewa begi, kumbe wameweka katiba, hamna. Lakini sasa unaogopa tena, maana ndio jaji mwenyewe huyu, ndio msimamizi wa mambo yote. Lakini kwa bahati tulipokwenda kufungua, tumetoka pale kweli tukakuta fomu, ila fomu zenyewe ziko seti 4 za mikoa 10. Kwa hiyo hakuna mikoa ya akiba. Tumeanza ujazaji wa fomu, tuliwakabidhi jamaa wa Tabora waende kule wakajaze. Jana tumepita Morogoro, tumewakabidhi jamaa wa Morogoro, na Dar es Salaam tutachukua wilaya moja tuweze kuwakabidhi wajaze. Muhimu, fomu hizi hazihitajiwi kukosewa. Ukikosea ndio umekwenda na maji. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuwe waangalifu sana. Lakini pia tulieleza sisi kama chama cha siasa, itikadi yetu ni haki sawa na furaha kwa wote. Watanzania hawana furaha, vijana hawana ajira, hamna mzunguko wa fedha ndani ya uchumi. Tunahitaji kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji, ya kufanya biashara, ya ujasiriamali, kuwekeza kwenye afya ya kina mama, afya ya watoto, elimu iliyo bora. Lakini ili tuyafanye haya yote, Sisi kama chama cha CUF, ikiwa Watanzania watatupa ridhaa, tutaanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tunahitaji serikali ya umoja wa kitaifa? Lile jukumu la kukamilisha katiba yenye misingi ya demokrasia ya kweli liweze kukamilishwa. Na kama nchi tuwe na dira moja ya maendeleo. Ilani yetu ya uchaguzi imesisitiza swala zima la kuhakikisha haki za kiuchumi, haki za elimu, haki za afya, haki za mazingira zinakamilishwa inapofika 2030, miaka 10 kutokea hivi sasa, Tanzania iwe moja ya nchi ambayo itakuwa imefanikisha maendeleo endelevu. Haya yanawezekana. Yanawezekana ikiwa tutachagua serikali ambayo inajua matatizo ya Tanzania, inajua namna ya kukabiliana na matatizo ya Tanzania. Serikali ambayo maamuzi yake yatakuwa sio ya kukurupuka, inapima na inatekeleza sera ambazo zinawaunganisha Watanzania. Kwa hiyo hapa nimekuja kuwashukuru kwa mapokezi makubwa. Mapokezi haya yananipa moyo. Mapokezi haya yananipa moyo njia ya kwenda Ikulu ya Dar es Salaam na Dodoma iko wazi. Jukumu letu tujipange kiuchaguzi. Kila jimbo itapewa orodha ya wapiga kura. Ndugu zangu, haya ni mambo muhimu katika uhamasishaji, lakini kura maana yake ni hesabu. Ujue kwenye kata yako una wapiga kura wangapi, wangapi wanakuunga mkono. Siku nyingine tunaweza tukajikuta tunatengeneza mikutano mizuri, mapokezi mazuri, lakini haitoshi hiyo. Lazima ujipange kihesabu, ujue wapiga kura wako kwenye kata, kwenye jimbo, kwenye nchi kwa ujumla. Naamini tukijipanga vizuri na kwa kuwa nia zetu ni safi, Mwenyezi Mungu atatusaidia kufikia malengo yetu. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Dar es Salaam ngangari. Wanaume, wanawake. Nimeletewa Bi Hamida mzigo mzito huu, hata Mnyamwezi unampa shida kidogo. Kwa hiyo tusikufunike uso, lakini tuweke katikati hapa. Hizi ndiyo fomu tulizokabidhiwa. Kwa hiyo tutawakabidhi, lazima upate mikoa 10 ya wadhamini, wadhamini wasiopungua 200, lakini wanaweza kwenda mpaka 237. Alau mikoa miwili iwe ya Zanzibar, mmoja ukiwa toka Unguja na mmoja ukiwa kutoka Pemba. Kwa hiyo tuna kazi ya kukamilisha shughuli hii na tunahitajiwa tuikamilishe tarehe 22 mwezi huu, kusudi twende mapema kwenye tume tuwaonyeshe tumejaza fomu hizi. Je, pana mahala popote tumekosea? Kwa sababu mwaka huu kuna mitego mingi. Kwa hiyo tujipange vizuri kuitengua. Tutaenda tume siku 3 kabla siku rasmi ya kurejesha fomu, ili tujue kwamba hatujakosea sehemu yoyote. Halafu tarehe 25 ndiyo siku rasmi ya kuzirejesha fomu Tume ya Uchaguzi, tena inabidi uende wapi? Dodoma. Kwa hiyo nawashukuru sana, na shughuli za kampeni tutazipanga, tutapeana taarifa. Haki! Asanteni sana. Labda mama alau kidogo tu Bi Hamida atoe haki na ile ngangari kinoma.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda? Kina baba ngangari! Kina mama ngangari! Asanteni, ninawashukuruni sana, na kwa sababu muda si rafiki umekwenda, kwa hiyo mimi nimepewa mic hii niwashukuru sana, lakini nasema huu sio mwisho, huu ndio mwanzo. Kupokea fomu sio mwisho, this is not the end but just to begin. Kwa hiyo tunaenda mbele.
Haki! Ndugu zangu, asanteni sana, tunawashukuru sana, na ninawashukuru watendaji wangu ambao walifanya mipango hii na kufanikisha zoezi hili. Asanteni sana.